Hello Tanzania, mambo vipi? Kwa majina naitwa Yusta Paul, ni Mtanzania lakini kwa sasa naishi Germany. Napenda kuifuatilia Mkoi TV Online kwa sababu Mkoi TV Online ni channel pekee inaweka simulizi ya maisha ya watu, lakini pia simulizi ambazo zinafundisha. So please tembelea Mkoi TV Online na usisahau kushare, kucomment, na ili uwe wa kwanza kupata matukio usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mkoi TV.
Mimi kwa majina yangu naitwa Neema Chilangazi, ni mzaliwa wa kijiji cha Mdawini katika wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma, na ningependa kutoa shukrani zangu kwa EFM Radio lakini pia na Mkoi TV kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuongea hiki kitu leo, na naamini watu wengi watajifunza kupitia hili, na pia naona ni kama ushuhuda, kwa sababu tukio ambalo limeweza kunitokea katika maisha yangu ni kubwa na sitaweza kulisahau katika maisha yangu, sababu mama yangu upendo wake ndio ambao umemfanya aweze kupoteza uhai wake, kwa sababu tunaamini kwamba upendo ni kitu kizuri ambacho kinaweza kukupa maisha marefu, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa upande wa mama yangu ambaye yeye ameweza kupoteza maisha kutokana na upendo ambao alikuwa nao. Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wawili, ambapo niko mimi na mdogo wangu. Sasa nakumbuka katika miaka ya zamani kidogo, nilikuwa na umri kati ya miaka 4 mpaka 5. Siku ambayo tukio hili lilitokea ni siku ambayo inanisikitisha sana. Ni siku ambayo tulikuwa na mama yangu pamoja na mdogo wangu. Tulikuwa tuko shambani, kama unavyojua maisha ya kijijini kule. Tulikuwa shambani, mama yangu alikuwa analima na mimi nilikuwa bado mdogo sana, kwa hiyo nilikuwa sina uwezo wa kushika jembe nikalima. Kwa hiyo wakati mama yangu analima, mimi nilikuwa nimekaa na mtoto mdogo wangu alikuwa ni mdogo sana, ni mdogo kiasi kile, yani nafikiri alikuwa anatambaa kipindi hiko. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa namwangalia ili mama alime tuondoke nyumbani. Sasa wakati mama analima, jua lilikuwa kali kweli, yani akawa amesikia kiu, akaniagiza mimi niende nyumbani nikamfuatie maji, kwa sababu nyumbani hakukuwa mbali na pale ambapo alikuwa analima. Sasa mimi katika kuondoka, kumbuka kwamba nilikuwa nimekaa na yule mtoto pale namwangalia ili asiweze, ili hata akilia nimuite mama. Sasa nilipoondoka ikabidi mtoto nimwache peke yake. Nimefika kule nyumbani, kama unavyojua tena mambo ya watoto, nikapitia kwenye michezo michezo, nikawa nimechelewa kurudi. Na mama yangu kama unavyojua mtu akiwa analima anakwenda mbele, yani anasogea, yani katika kusogea mbele akawa amemwacha umbali kidogo mrefu mdogo wangu, na mimi nikiwa bado sijarudi. Umbali uliopo ni kama wa dakika okay. Na mashamba yetu kule kama unavyojua yako jirani jirani na nyumbani, yani waga hayawi mbali sana, ni yako nyumbani. Unatoka kama umbali wa dakika 3 hivi unakuwa tayari umeshafika shambani na una uwezo wa kurudi nyumbani kama una kitu cha kuchukua na kurudi tena shambani. Sasa mimi nilipofika nyumbani nikaingia tena kwenye michezo michezo, nikajisahau kama nimetumwa huku. Mamangu akaendelea kulima huku mtoto amemwacha mbali. Akigeuka kwa mujibu wake mwenyewe, akigeuka anaona mtoto yupo lakini mimi sipo, bado sijarudi. Akawa anaendelea kulima. Sasa baadaye akasikia yule mtoto aliyoko pale amelala analia, yani mdogo wangu huyo ambaye alikuwa ni mdogo, yani kati ya miezi 5 6 hivi kipindi hiko nakumbuka. Sasa mtoto alipolia, mama akarudi mbio kutoka kule alikokuwa analima, alikokuwa na majembe, akalitupa jembe, akarudi mbio kabisa kwa mtoto. Kufika pale yani nashindwa hata kuelezea. Alimkuta mdogo wangu ameshika mdudu, wale wadudu ambao wanakaga kwenye mikorosho, ni makatapila nafikiri wanafahamika zaidi kwa jina la machavichavi, ni wakubwa fulani, wana mamiba miba hivi. Akawa amemshika mdogo wangu yule mdudu, amemweka mdomoni, halafu amemng'ata, yani kama amemng'ata hivi. Lakini sasa kilichotokea pale ni kwamba mdogo wangu alikuwa amejeruhiwa na yule mdudu, yani mdomo ulikuwa tayari umeshavimba, alafu alikuwa mdudu hajafa bado, anaendelea kuhangaika hangaika, lakini alikuwa amemtupa pale chini. Mamangu kuona Vile naona aliingiwa na huzuni, sijui ndo upendo, nashindwa kuelewa mpaka leo, sijawahi kupata jibu. Lakini mamangu alichokifanya ni kumchukua yule mdudu, yani kiukweli inanishangaza. Ndo hivyo yani, sijui ndo upendo wa mama, yani nashindwa hata niongee nini, kwa sababu kwa maono yangu, mtazamo wangu, mimi naona mamangu alikuwa hayuko sahihi kwa kile alichokifanya. Sijui labda pengine labda alifanya hivyo kwa ajili ya mapenzi ya mwanae, labda kama atakufa afe naye, labda kama aliona kuna sumu basi hiyo sumu imdhuru na yeye. Kwa hiyo na kikubwa ambacho mimi nakijua ni kwamba mamangu alikuwa anatupenda sana mimi pamoja na mdogo wangu, na ndio maana hakuwa tayari pengine kumpoteza yule peke yake, na aliona hawezi kuhimili maumivu ya kumpoteza mdogo wangu. Kwa hiyo mama alichokifanya ni kumchukua yule mdudu ambaye ni chavi chavi kama mnavyomfahamu, na ile miba yake vile vile akamtafuna. Yani ni tukio ambalo yani nashindwa hata kuvumilia kuelezea, lakini mamangu alimtafuna yule mdudu akiwa vile mzima akammeza. Kumbuka hapo mdogo wangu tayari mdomo wake umejaa, umevimba kutokana na yule mdudu kumuwasha pale mdomoni, maana mdogo wangu hakuweza kumjeruhi mdudu, ila mdudu ndo alimjeruhi mdogo wangu. Basi mama alipomaliza kufanya hiko kitendo, maana alimmeza wote hata hakumbakiza, akambeba mdogo wangu akarudi naye nyumbani wakiwa salama kabisa usalimini. Sasa wakati mamangu anarudi, na mimi ndo nilikuwa tayari nimeshachukua hayo maji nampelekea kule kwao, nikakutana naye njiani. Alikasirika kwa sababu alikuwa amenituma muda mrefu, na mimi ndo nilikuwa nimesababisha mpaka mtoto kubaki peke yake pale na kuweza kupata hayo madhara. Kwa hiyo alinikasirikia, alinisema na vibao vya hapa na pale, kama unavyojua tena mzazi akiwa amekasirika. Ndo hivyo tukarudi nyumbani, tukaa tumekaa pale. Wajomba zangu walikuwepo pale na ndugu ndugu wengine. Basi maisha yakaendelea kwa siku hiyo mpaka baadaye sasa mamangu akaanza kulalamika kwamba tumbo linamuuma. Alianza kawaida tu kusema tumbo linaniuma, yani sijui nimekula nini, tumbo linaniuma, lakini hakusema mapema kama amekula nini. Sasa alivyoona ile hali inazidi kuwa yani ipo serious, ikabidi tu aseme kweli, jamani, tumbo mimi linaniuma, nimekula mdudu. Akaelezea tukio zima lilivyokuwa kule shambani, akasema kwamba mdudu mwanae alimtafuna mdudu, kwa hiyo na yeye kwa kuwa anampenda mwanae na hakutaka apate madhara peke yake, na yeye akaamua amle. Wajomba zangu walimshangaa, alafu akaanza kumsema kwa nini anafanya tukio kama lile, lakini wakati wanamsema walikuwa wako katika maandalizi sasa ya kutafuta usafiri waweze kumpeleka hospitali. Kumbuka kwamba kule kijijini kwetu sisi hakuna pikipiki wala usafiri huu kama wa Dar es Salaam wa haraka haraka. Yaani kule ilikuwa ni baskeli, hasa kipindi hiko ilikuwa ni baskeli, na baskeli yenyewe kuipata unaweza ukaenda kuipata nyumba ya nne. Kuna mjomba wangu ambaye alikuwa amekuja pale, yeye alikuwa na baskeli yake bahati nzuri. Kwa hiyo ikabidi watumie ile baskeli kumpeleka mama hospitali. Na hospitali yetu pale ni hospitali moja kubwa tu iliyoko pale, ambayo ni hospitali ya wilaya. Ni hospitali ya wilaya Mpwapwa huko, ambayo inaitwa Benjamin William Mkapa. Nafikiri kwa wakazi wa Dodoma watakuwa wanaifahamu fika kabisa hii hospitali. Na hii hospitali ndio mamangu ambayo alikuwa anapelekwa sasa kwa ajili ya matibabu ya hilo tumbo ambalo lilikuwa linamuuma, ili wakamwangalie labda na wampe na matibabu. Mimi nikawa nimebaki nyumbani, kwa hiyo akaondoka mama pamoja na mjombangu mmoja huyo ambaye alikuwa na hiyo baskeli alikuja nayo nyumbani. Sasa wakati wanaendelea na safari, walipofika mbele, mama akaishiwa nguvu. Alikuwa amembeba mtoto mdogo wangu yule, alimbeba akaenda naye kwa sababu alikuwa mdogo, asingeweza tena kuniachia mimi nyumbani, maana angeweza kulia. Mama akawa amembebelea na yuko kwenye baskeli kiti cha nyuma. Walipofika njiani mbele mbali, karibu nafikiri walikuwa wamekaribia kufika hospitali, mjomba akahisi kama mbona huyu mtu kunyuma analegea, labda kama uzito unazidi. Alipogeuka hivi akakuta mtu tayari anaenda chini. Akasimamisha baskeli, mama akawa tayari ameshadondoka chini na mtoto pale. Sasa mjomba naye katika hekaheka za hapa na pale, haelewi cha kufanya, amechanganyikiwa, ikabidi aanze kutafuta watu apate msaada. Sasa wakati mjomba anaendelea kufanya kuangalia angalia huku na huku atapata wapi msaada, alipomwangalia tena mama akamwona anatoa povu Lile povu ambalo kama mtu amekunywa sumu akiwa anatoka povu, sasa ndio povu ambalo alikuwa anatoka mama yangu. Mjomba akazidi kuchanganyikiwa, maana haelewi, kwa sababu mama amelalamika tu tumbo, tena povu lile zito, povu kama la sumu, yani vitu ambavyo havieleweki eleweki vinamtoka mama kwa wakati ule. Mjomba sasa ikabidi avae ujasiri wa kumchukua ule mtoto kumweka begani na kutafuta mtu sasa, na mpaka akampata, akawaelezea ilivyokuwa hata yani kwa haraka haraka kwamba jamani, nimepata matatizo, dada yangu huyu amepata shida, alikuwa mwanangu huyu alikula mdudu. Sasa dada yangu naye akashindwa kuvumilia, naye akamchukua ule mdudu akamla, kwa hiyo akapata matatizo, na hapa ndio nilikuwa nampeleka hospitali, lakini naona hali inazidi kuwa mbaya, kwa hiyo naomba mnisaidie. Wakati wanaendelea kuongea hapo, mamangu akafariki pale. Nashindwa hata kueleza. Yaani mamangu alipoteza maisha yake pale kwa ajili ya upendo, upendo tu wa mtoto wake. Sasa sijui yeye mwenyewe alikuwa alifikiria nini, sielewi, lakini hapo ndo uhai wake ulipoishia. Kwa hiyo mjomba wangu hakuwa na budi, alitumia wanaume wake, kwa sababu pengine angekuwepo mtu mwingine angeshindwa kabisa kuweza kuchukua lile swala, lakini mjomba wangu alifanya kumchukua yule mtoto na kuwaomba wanakijiji wamsaidie. Sasa wale watu ambao mjomba wangu aliwaita pale wakafika, ikabidi mjomba wangu amwaishe mtoto hospitali na wanakijiji wengine wakamsaidia kumpeleka sasa mamangu, yani ule mwili wa mama kupeleka hospitali. Wakati huo mjomba kamfikisha mtoto kule katika vipimo. Bahati nzuri hakuwa amepata madhara makubwa ya kumzuru na yeye labda uhai wake, lakini mdomoni ndio hivyo alikuwa amevimba, wakamtibia, wakampa dawa, akawa ameendelea vizuri, lakini hapo ndo mamangu nikawa nimempoteza kwa namna hiyo. Wakati mwingine najilaumu, naona kama mimi ndo nilikuwa chanzo labda kwa kuchelewa kupeleka yale maji. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Sasa sijui ni mimi au ni ibilisi tu au ni yeye mwenyewe, yani nashindwa kabisa kuelewa. Na kama ambavyo naelewa maisha ya mzazi mmoja tu ambaye tulikuwa tumebaki naye ni huyo mama, kwa sababu kabla ya hapo babangu alikuwa tayari ameshafariki kwa kubebwa na maji bwawa la Mtera huko Dodoma, wakati akiwa katika shughuli zake za uvuvi. Kwa hiyo ndo nikawa nimebakia na mamangu ambaye namtegemea, na ukizingatia nilikuwa bado mdogo kabisa, hata miaka 10 sina. Mama ndo alikuwa kila kitu, na bado tuna yule mdogo wangu ambaye alikuwa ni mdogo, anahitaji malezi ya mama anyonye, lakini ndo ikawa mwisho wake tena hapo. Na kama unavyojua maisha bila wazazi jinsi yanavyokuwa, yani naumia sana mpaka leo nikifikiria hili tukio kwa kweli.
Dada, pole sana.
Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.